Serikali ya kaunti ya Samburu imezindua mpango wa kusambaza ngamia zaidi ya 900 bila malipo kwa wakulima wa mifugo katika kaunti hiyo. Mpango huo unalenga kuimarisha uzalishaji wa chakula na kudumisha amani na umoja kati ya jamii za wafugaji, kama anavyotueleza Johnston Keti.
Ni katika eneo la Samburu Mashariki ambapo zaidi ya wafugaji 100 walifika kupokea ngamia, kila mmoja akiwa na matumaini makuu ya kujikomboa kutoka hali ya umaskini na njaa kupitia manufaa ya mnyama huyu.
Ngamia ni saa hii wakati ninapatiwa inaenda kuchunga baada ya miaka 5 au miaka 2 au miaka 1 inakuta hiyo ngamia imekuwa karibu ngamia 3 4.
Hata jirani wakati nakuja hawezi chukua ngamia hiyo hiyo, na anatoa maziwa mingi, tunauza hiyo maziwa. Kama tu tunapata ngamia kama tu saa hii tunaendelea mzuri, hata maskini yetu anarudi nyuma sana.
Kulingana na afisa wa kilimo katika kaunti hii Francis Ng'ang'a, ngamia aina ya Somali wanaosambazwa wana faida kubwa kwa mkulima ikilinganishwa na wanyama wengine ambao hufugwa nyumbani. Miongoni mwa faida hizo ni maziwa ya kutosha na kustahimili ukame.
Mfugaji mmoja ambaye anaweza kuwa na ng'ombe kama 30 anaweza kulala njaa, lakini mfugaji ambaye ana ngamia moja inayekamuliwa, yeye anaweza kulisha jamii yake ya average ya watu 6 kwa nyumba kwa sababu ya maziwa ya ngamia.
Kwa jumla, zaidi ya ngamia 900 wanasambazwa kwa wakulima bila malipo katika maeneo ya Samburu Kaskazini na Samburu Mashariki kwenye mpango ambao unafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Samburu kwa kima cha shilingi milioni 70. Gavana Moses Lenolkulal anasema mpango huu utawafaidi pakubwa.
Na itaenda mbali kuhakikisha kwamba tuko na issues ya food security. Pia tunatumia programu ya ngamia kwa sababu pia ya kulete amani kwa jamii zetu zote Samburu ambayo wanasosana kwa sababu ya wizi ya mifugo.
Wafugaji watakaonufaika na mpango huu wanahimizwa kutunza vyema ngamia hao ili wafaidi kila mtu na kuiwezesha serikali kutimiza malengo yake.
Wewe mfugaji ambao utapata hii ngamia leo, ichukue kama sio ngamia yako, ni ngamia ya jamii, kwa sababu tunataka hiyo jamii mahali ambapo huko iweze kupata maziwa.
Pia technical officers wetu watafuatilia kwa mambo ya magonjwa, kwa mambo ya capacity building, ili kuhakikisha kwamba tumepata manufaa ile tulikuwa tunanuia wakati tumelete ngamia.
Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Johnston Keti.